Tupite mbele. Wapi vigelegele kwa Yesu? Shangwe na vigelegele. Sijawahi ona namna hii, sijaona. Sijawahi ona Mungu anayeokoa namna hii, namna hii. Sijawahi ona Mungu anayeponya namna hii, namna hii. Sijawahi ona Mungu anayeweza namna hii, namna hii. Sijawahi ona.
Ezekieli 33, 34 mstari ule wa 23. Anasema, nami nitaweka mchungaji mmoja juu yao, sio wawili. Nami nitaweka mchungaji mmoja juu yao, naye atawalisha. Hiyo ni kazi mojawapo ya mchungaji, kuwalisha. Ni kama vile baba kwenye familia anapokuwa na jukumu la kukimbia huku na kule kuhakikisha familia yake inakula. Hata kama kuna wakati watoto wanaweza kumfanyia vibaya. Sisi ni wazazi tunaumizwa na watoto nyakati zingine, hasa tuliokuwa na watoto wakubwa. Huwa ninawaambia watu wengine, ukiwa na mtoto mdogo unaweza ukampuuza mwenye mtoto mkubwa, na unaweza ukamnyoshea kidole kwamba hajui kulea kwa sababu mtoto wako bado ni mdogo. Mimi huwa nasema hivi, ukiwa na mtoto mdogo unaweza ukamfungia sebuleni na atoke, lakini kuna watoto huwezi kufungia sebuleni. Na unaweza ukamlaumu mtu ukasema kabisa huyu baba hajui kulea kabisa, afahamu. Hata mchungaji unaweza ukamnyoshea mkono ukasema mchungaji huyu hana hekima. Ni kwa sababu gani? Hauko kwenye lile daraja. Nataka nikueleze, anasema hivi, wazazi wananiunga mkono. Kuna wakati unaweza ukawaambia watoto wako ukawazungumzia hata kwa makali, wakati mwingine hata kwa fimbo, lakini watakavyotoka nje wataishi tofauti na fimbo hizo. Na ndio maana Mungu akaona aweke mchungaji atakayekidhi mahitaji hayo. Nimetolea mfano sisi wazazi, walio wazazi wananiweza kunielewa. Kuna wakati mtoto anaweza kukuudhi, kuna wakati mtoto anaweza kukujeruhi akaumiza moyo, lakini kukuumiza moyo hakutakufanya ujitenganishe na haki zake za kimsingi, kwamba pamoja na kwamba amekuumiza atahitaji kula, pamoja na kwamba amekuumiza atahitaji ada, pamoja na kwamba amekuumiza atahitaji malezi, malazi mazuri pa kulala. Haitajalisha umekuumiza, huwezi kumwambia mtoto hivi, kwa sababu umeniumiza sasa siwezi kununua chakula. Hapana, utalazimika kununua chakula. Sasa ndivyo ambavyo Mungu alisema, nitawapa mchungaji mmoja. Huyu mchungaji kazi yake ni kuwalisha. Anawalisha nini? Anakufundisha nini? Anasema kuwalisha. Maana yake, tafsiri yake kwamba katika maisha ya kiroho huwa kuna wakati tunapungukiwa, kuna wakati tunahitaji kula, kuna vile kuna kitu kinaning'inia, unasikia kama kuna wakati vile usikii furaha, pamoja na kwamba umekula, pamoja na kwamba una mavazi, pamoja na kwamba una heshima zote, unasikia moyo unapelea. Kwa nini? Ndio maana Bwana akasema nimewapa wachungaji, na mchungaji huyu ni mmoja, kazi yake ni kuwalisha ninyi. Kuna watu wanaingia makanisani wana huzuni, kuna watu wanaingia kanisani wamekata tamaa, kuna watu wanaingia kanisani wamevunjika moyo, kuna watu wanaingia kanisani wanaapa sitarudi tena. Lakini kazi ya mchungaji waliopewa ni kuwafanya watu hawa warudi tena. Kazi ya mchungaji waliopewa ni kuwafanya watu hawa wasimame tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nimewahi kuona Nifundishe katika utoto wa kulisha. Mtoto anapokaribia kuanza kula, huwa hali kwa mikono yake, huwa analishwa na wazazi. Huwa ninaona mwanamke au ni baba, sana sana ni wanawake, anapoanza kumlisha mtoto huwa anasahau alivyovaa, anamlisha anatapikiwa, wakati mwingine anamlisha anacheua, mama anaendelea kumlisha. Moyo wake una matumaini kwamba siku moja nitatoa mtu mzima, siku moja atanisaidia, siku moja atanishika mkono. Analisha mpaka nguo yake inachafuka. Wakati mwingine unalisha ile ya mwisho unamaliza, anapiga chafya, anatoa chakula chote, anakuchafua. Una namna tena, unatenga uji tena, unaandaa. Wakati unaandaa, unaweka kwenye meza upoe, anaumwaga yule mtoto. Yule mama kati tamaa, anajua siku moja yawezekana mtoto huyu atanisaidia, siku moja yawezekana mtoto huyu atanifikisha sehemu. Mama anaendelea katika mazingira dhaifu sana. Huwa nimeona wanawake wengine, ukipanda kwenye gari unapanda naye mtoto anamsaidia, anajisaidia kwenye mgongo, mama anatoa harufu ya mkojo, lakini mama yupo amejikaza, anatembea ni kama asiyependa kupendeza, anatembea ni kama mtu asiyetaka kuonekana nafaa. Ni kwa sababu kuna kitu anakiangalia. Huwa ninaangalia mtoto anakula, yeye ana njaa, anajikaza, ni kama asiye na njaa, ananyamaza kimya. Mtoto anakula, ana mega mega. Nimewahi kuona mama moja, nilikuwa nasafiri naye, akampa mtoto akawa anakula ndizi. Ndizi haina usalamu, ina sukari sukari. Yule mtoto anakula, mara anamparua mama yake, anaendelea kumlisha, anatupa chini, mama anaokota. Nimewahi kuona mama yangu mzazi, wadogo zangu wakati walikuwa wakiugua mafua, mama anachukua mdomo wake halafu anavuta yale mafua. Mimi nikiwa mtoto ninaona kinyaa, ninageuka, najisikia vibaya, lakini mzazi anavumilia, anatembea ni kama mnyonge. Nikaanza kujifunza wajibu wa mchungaji, nikaiona kazi hiyo jinsi ilivyo ngumu. Wakati mwingine hawakubaliki, wakati mwingine wanaonekana ni kama wasiofaa, wakizungumza maneno yao yanaonekana yanachoma, wakizungumza maneno yao yanaonekana hawafai, lakini wanavumilia mengi. Kama mzazi anavyoweza kuvumilia, hawezi kukwepa. Niliwahi kuona mama yangu, mtoto ana mafua miongoni mwa wadogo zangu, hawezi kumwambia fanya hivi atoke, haiwezi. Lakini mafua yamejaa. Wamama wanaweza kunielewa nikiongea hapa, kwa sababu huna mtoto na umeshalea muda mrefu, unaweza ukasikia kama kinyaa, lakini hayo maisha wanayapitia wazazi, wanavumilia viwango hivyo. Kuna wakati mwingine amevaa vizuri mzazi, mtoto anajisaidia tena haja kubwa, yule mama anajisikia mnyonge. Nimewahi kuona hata wamama wengine kwenye ibada hapa, anatamani kusikiliza neno, unamshangaa anatoka nje kukaa kwenye kivuli, sio kwa sababu anapenda, ni kwa sababu ya mtoto, anaanza kumlisha. Na hii ndiyo kazi ya wajibu ya mchungaji, ni kuwalisha Wakristo, ni kuwafundisha maneno ya Mungu. Maana kuna siku, kuna sehemu tunaenda. Nataka nikueleze mpendwa, hauwezi kukua kiroho kama hautakuwa na mchungaji. Nisikilize, ni hatari.